Kwingineko, maafisa wa shirika la huduma za misitu humu nchini pamoja na wale wa taasisi ya kitaifa ya mafunzo anuwai ya Kiambu na taasisi ya mafunzo ya matibabu ya Gatundu wamepanda zaidi ya miche 3,000 ya miti ya kiasili katika msitu wa Kinale. Wakati wa shughuli hiyo inayolenga kujumuisha ekari 10 za msitu huo, mkuu wa taasisi ya matibabu ya Gatundu Kelly Oluoch alisema kwamba miti hiyo itasaidia katika kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Baada ya kujikwamua kutoka mojawapo ya ukame mbaya zaidi kushuhudiwa humo nchini uliosababisha vifo na kupotea kwa mali, wakereketo wa masuala ya hali ya anga wamebuni mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa hivyo itakuwa haraka.
Juhudi hizo zilidhihirika wakati chuo cha kitaifa cha mafunzo anuwai cha Kiambu na taasisi ya mafunzo ya matibabu ya Gatundu ziliposhirikiana na shirika la huduma ya misitu kupanda zaidi ya miche 3,000 ya miti ya kiasili katika msitu wa Kinale. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, mkuu wa taasisi ya matibabu ya Gatundu Kelly Oluoch alisisitiza umuhimu wa kupanda miti.
Miti ni muhimu sana. First, we have animals that depend on trees for their livelihood. Us as human beings consume fruits that are from trees. The trees are important because they clarify, they clear the air. They make sure the air is clean for us to breathe fresh air. So we need to make sure that as much as possible, we have at least 10% of our country covered by trees.
Matamshi yalikaririwa na afisa mkuu wa usimamizi wa misitu humo nchini Boniface Mbitu.
Come rainy season, we should extend our areas. So that area is reserved. Tumeongea na wakubwa wamekubali to reserve your area for both institutions. At least we can be having this more often.
Kwenye nasari yetu tayari tuna miti zaidi ya 20,000. Kwa hivyo bado hatujui tutaipeleka wapi, lakini tukipewa nafasi tu ya kuja kupanda miti, na sasa nimejua tuna marafiki zetu wa the forest community, the forest association. Najua tutashirikiana kila mahali ambapo tutapewa nafasi, tutakuwa hapo.
Shughuli hiyo inayolenga kutunza msitu wa Kinale pia inaambatana na agizo la rais la kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo.